Shukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa zawadi ya uhai, lakini pia niwashukuru wananchi wa jimbo la Nachingwea kwa namna wanavyonipa ushirikiano tangia wamenichagua kuwa mbunge wao, na mimi nawaahidi sitawaangusha. Mheshimiwa Naibu Spika, nijielekeze moja kwa moja kwenye mchango wangu kwa wizara hii ya afya. Tunayo changamoto ya watumishi wa afya. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mfano kwenye halmashauri yangu ya jimbo la Nachingwea mahitaji ni watumishi 1077 na walioko ni 305. Upungufu ni 772. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kufanya kazi kwa namna hii, na kwa namna hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana watumishi wa afya wa jimbo la Nachingwea kwa kazi nzuri wanayoifanya wakiwa pamoja na upungufu wao huo. Mheshimiwa Naibu Spika, mahitaji ya hospitali ya wilaya ya Nachingwea ni watumishi 256. Mpaka sasa wako 169. Sasa hawa 136 wanakwenda sasa kugawana kwenye zahanati 35 na vituo vya afya vitatu. Haiwezekani. Niombe sana wizara kwenye hili waone namna ambavyo watakuja na mpango wa kutatua changamoto hii ya watumishi wa afya. Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru sana wizara. Walitujengea jengo zuri pale, walituletea milioni zaidi ya 400 kwa ajili ya jengo zuri na mama na mtoto kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Nachingwea. Lakini pia walituletea milioni 200 kwa ujenzi wa kituo cha afya cha Naipanga. Nawashukuru sana. Pamoja na shukurani hizi, Mheshimiwa Naibu Spika, jengo lile la mama na mtoto ni zuri, lakini mpango wake ni kupatikana kila idara ya upasuaji. Jengo ni tupu, halina kifaa hata kimoja. Niombe sana wizara, na nimezungumza mara kadhaa na Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, wameniahidi, lakini basi walau wakija kuhitimisha waseme lolote ili wananchi wale wa jimbo la Nachingwea waweze kupata faraja. Mheshimiwa Naibu Spika, tunayo changamoto ya ambulance. Ambulance tunayoitegemea sasa ni ya kituo cha afya Kilimarondo ambacho ni kilomita 96 kutoka kwenye hospitali ya wilaya. Ile ambulance ya wilaya pale ni mbovu, haiwezi tena kuendelea na kazi. Sasa tufikirie kwamba ambulance inatoka kilomita 96 inakuja kutoa huduma katikati ya wilaya ambako ni umbali na barabara ni ya vumbi. Kwa kweli muone namna mtakavyotusaidia kwenye jimbo hili la Nachingwea ili na sisi tupate ambulance. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na yote niendelee kuishauri wizara, wenzangu wamesema hapa. Sasa hivi tunayo ongezeko kubwa sana ya magonjwa ya saratani na hasa ya shingo ya kizazi, lakini pia na magonjwa ya ini. Hebu tuone namna ambavyo wataalamu wanaweza kufanya utafiti ili kubaini chanzo cha ongezeko ya magonjwa haya kwa sasa ni nini, ili basi tuweze kutoa elimu kwa wananchi wetu, na kwa hiyo tutapunguza wagonjwa wanaohitaji sasa kupata huduma kwenye maeneo haya. Mheshimiwa Naibu Spika, nijielekeze zaidi kwenye magonjwa ya malaria. Kipindi kilichopita tuliendelea kutoa elimu kubwa sana kwenye magonjwa haya, pambana na magonjwa na ugonjwa huu wa malaria. Sasa ni kana kwamba spidi tumepunguza. Hebu niombe wizara turudi. Kulikuwa na mipango hapa ya kugawa neti na vitu vingine. Ile mipango bado hiyo endelevu. Yako maeneo ambayo kama hatutapeleka elimu ya kutosha bado wananchi wetu ni kana kwamba wanasahau. Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante.